I'm back. Nimeenda live? Yeah. Okay, niko live. Yeah. Zion, can you get me some water, please? Some water. Ah, saseni guys. Yeah, lazima ningeka topics kwa sababu sa hamjui kwa nini nimekuja live and it's on Monday. Guys, nimekuja live kwa sababu ni Monday. Na ni Monday guys. It's on Monday. Na sikujagi live Monday lakini nimekuja kuwapatia mshene especially wenye sasa wenye walikuwa job weekend, wa Americans wenye walikuwa job weekend na wenye wanafanyaga kazi usiku, saa hii najua wameamka. Saa hii lazima tuongee mshene. Mshene ni vizuri, ni mzuri sana kwa sababu mshene una strengthen our mouth, eh? Mshene una strengthen our mouth, una sharpen our mind, una mshene huu unafanya mtu akue na msheneneko. Mshene tumaga mundu akorwo na mseneneko. Mshene huu unafanya mtu akue na msheneneko. Okay. Nobody can see you. Come on. Thank you, thank you, thank you. Ah, lazima ningekunywa maji guys. Ah, lazima ningekunywa maji kwa sababu mshene mwenye niko nayo. Hey. Unajua jana nilienda kanisani na nikaomba Mungu. Nikamwambia Mungu, prepare my mouth as I talk. Eh? Unipatie wisdom kwa sababu mimi nimekuwa nikitukanana sana. Lakini nikaomba Mungu anisamehee jana. Lakini anyways, it is what it is. But anyways, tuanze na ngojeni niwaambie kitu. Tunaanza na story ya nani? Tunaanza na story ya Waithaka wa Jane ama hii nini na by the way naiwasha na naacha goja kwa sababu kuna joto. Goja. Ngojeni nipatie time. Najua leo siko na desk yangu kwa sababu sio business nafanya. Hold on. Sio business nafanya. So anyway, na nataka msikie vizuri. So anyway, mimi okay, mimi nasemaga manini yangu kwa sababu this is my Facebook na kila mtu ako na Facebook. Mwenye ananiangalia hapa ako na Facebook yake. Sasa maoni ni yangu kutoka kwa moyo wangu, kutoka kwa akili zangu, kutoka kwa akili zangu na kutoka kwa na mimi sikuwagi saidia mtu eti kwa sababu nakupenda sana ama nakuchukia sana. Mi sikuwagi saidia mtu kwa sababu ya hizo. Mi nakuwaga saidia mtu kwa sababu ako na kihoto, ako na kihoto ni nini na English, ako na hiyo kihoto, kihoto ni nini na Kiswahili, ako nini? Ako yani naona maoni yangu inafanana na maoni yenye naweza patiana. So first of all, mimi ningesema niliongea na Rafikis, nimeongea na Baby Top, nimeongea na Waithaka, nimeongea na DJ Bulls, nimeongea, hey guys, nani alinipigia simu guys? Hey, Wanja Nyarari, hata sijui alitoa wapi simu yangu. Wanja Nyarari, sijui alitoa wapi simu yangu, lakini alinipigia simu. So anyways, tukuje hapa kwa maneno. Sasa mimi kitu moja ningetaka kustart na mambo ya Waithaka wa Jane, okay? Mimi nakuwaga saidia wasanii. Mimi nitakufa na wasanii and especially wasanii wangu wa Kikuyu, wasanii wangu wa Jaluo, Prisida ni yeye najua, na yule mwingine anaitwa Aoe na Sembo ehe. Mimi nitakuwa saidia wasanii na nitakwambia kwa nini nitakuwa saidia wasanii. Mimi nitawaelezea kwa nini nitakuwa saidia wasanii. First of all, msanii yoyote ukimchukulia visa ama visa ikitoka na ukue umeweka post yako, uweke post, tuseme for example mi namuinvite kama Karaiko, namuinvite Karaiko next month, right? Na visa haijatokea na next month imefika na visa haijatokea, hiyo ni makosa ya nani? Hiyo ni makosa ya promoter.
Hiyo ni makosa ya sisi promoters, okay? Ni makosa yetu promoters. Haya, mimi Waithaka wa Jane akapata visa, tuseme, ngoja hata niache kutaja Waithaka wa Jane, tuseme Wanja Asali apate visa leo. Sasa amepata visa leo na sio mimi nimempatia hiyo visa, lakini namtaka akuje January, lakini amepata visa ya kuja USA before mimi nipatiane hiyo visa, ama ni mimi nimempatia visa, amepata visa, ako na visa yake saa hii, lakini namhitaji January, okay? Namhitaji January. Alafu mtu wa Massachusetts aseme, oh, Wanja Asali, wina visa, okay, nataka ukuje December kwa wedding ya mtoto wangu. There is nothing I can do, guys. Hakuna kitu naweza fanya. Ndio nataka msikize from me, kwa sababu nimeona wasanii wengi sana. Sasa nikimpatia visa, kama nimempatia visa, ndio hii visa yako, wewe nakuhitaji January 2nd. Alafu sasa mtu mwingine wa Massachusetts asikie, oh, Wanja Asali ako na visa, mimi nataka kumlete wapi? Nataka kumlete nini ya wedding ya sisangu, ama nataka kumletea wedding yangu. Mimi sitakuwa na shida yoyote kwa sababu Wanja ako na lazima amake pesa. Ndio maana huwa mnasikia hao wasanii wakiambiwa wako greedy. Sio greedy, ni opportunity. Opportunist ni opportunity, imetokea opportunity. Mimi namhitaji January, yeye amepata mtu atamlipa pesa poa, ako Massachusetts. Sasa ataenda Massachusetts, lakini hatakuja wapi? Hatakuja kuiba Dallas. Dallas ni Kanyanga, haezi kuja Dallas, lakini kama mana Massachusetts, kama ni Seattle ataenda. For example, Samidoh. Samidoh hii time alikuja, hii Samidoh nilikuwa manager wake this time around. Lakini Samidoh alikuwa amekuja Boston. Sasa Boston lazima ageiba Boston, alafu sasa tumuinvite wapi? Dallas, tumuinvite Austin, tumuinvite huku kwingine. Kwa sababu hakungekuwa na Boston, mtu wa Boston anamuita na mtu wa Boston anamuita, haiwezekani hiyo. Kama ingekuwa ni ameitwa, tuseme for example, kama Waithaka wa Jane alipatiwa visa na rafiki, ngoja niwaambie, kama rafiki alimpatia visa, lakini Gemi ikasema, oh, uko na visa Waithaka, oka kuja nini, sitirianagira nyeki guys. Na ndio maana nasema sitirianagira nyeki, hakuna nyasi ya mtu itaenda, kwa sababu hapa kuna watu wanauliza, kwani what's going on, Sue hujatuambia? Na nakwambia na hii na Kiswahili yangu sanifu. Sasa ngoja nikwambie story venye ilienda. Waithaka wa Jane alipata visa. Alipata visa through nani? Alipata visa through huyo rafiki. Rafiki anaitwa Kamau. Sasa kupata visa, lakini alikuwa akuje on the 18th of next month. Lakini sasa Gemi ikasema, oh, Waithaka wa Jane, uko na visa? Oh, basi kuja uibe Gemi, alafu ukuje nini 18th. Sasa ubaya wa hawa mi nitasema tu kweli, ubaya wa huyu rafiki na ubaya wa huyu mwingine Maina anashabia, anaenda kusema sema mambo ya Samidoh. Kwanza nikisikia Samidoh akitajwa, mi sitaki kusikia watu wakitajataja Samidoh. Huyo Maina ni wazee, ni wazee eke, ni wazee wenye walienda Germany, ni kama huku wenye walienda Germany kitambo, wazee sana. Najaribu kufanya ni wazee wenye walienda Germany kitambo, wakaanza kuleta watu musician, wanaleta musician, wakafikiria they are the shit, they are the shit of the shittest, wanaweza kukunyia kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza lete musician huku bila ni mimi tu, ni mimi tu huwa analete musician. Huyo ananikumbusha Ngash. Huyo mtu rafiki ananikumbusha Ngash, ni rafiki yangu lakini ananikumbusha Ngash. Ngash yule alikuwa na skado na nani na Sikio Walimuru. Ananikumbusha kabisa huyo. Ananikumbusha kabisa kwa sababu hawa ni wazee wamekuja Nyakati zetu ni kama venye unaweza kuja Amerika, ukae Amerika miaka nenda miaka rudi, kama mimi kama 20 years, alafu ufikirie ni wewe kusema na ni wewe kufanya, ni wewe kutenda na ni wewe kutendea, ni wewe unasema without me hamwezi lete mtu musician huku. Ah, hakuna huyo. Mnasahau kuna watu wengine wanajitokeza. Wewe retirement yako imeisha. Your retirement is gone. Ukiritaishwa na mpaka musician, wewe umeretire. So kwa hiyo naweza ambia rafiki, kaa kando, retire my dear, ama ulete akina Davido ama ulete watu wengine. Yeah, ikifika 5 years, toka kwa kiti. Kuna wengine wanazaliwa, kuna wengine majaizi, kuna wengine wanaweza fanya vitu, kuna wengine wako na pesa kukuliko my dear. Sasa wewe promoter yoyote hapa na naongea, ukipata yako 5 years, leta watu wenye unaleta 5 years, nenda ukapumzike my dear, tafuta kazi ingine. Okay? Tafuta kazi ingine. Wacha kujifanya ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni mimi, ni wewe, ni Sugar Shabi, Sugar Shabi atagirehe mundu gutingiukika ndo. Eye Sugar Shabi kama sio yeye, yani you need to communicate with Sugar Shabi ndio ulete mtu, ndio Priscilla akuje, you have to communicate with Sugar Shabi, ndio nani akuje, you have to ask Sugar Shabi about stuff. No, my dear, no. It can't be like that. Sa huyu promoter rafiki na kabisa kabisa naona ni wale wazee walienda Germany kitambo wakaanza kuleteleta watu wanajua mambo ya kupanga visa, mambo ya kupanga visa. Ukipata lazima uende through them. Umezeeka. Guys, your age hata inasema umezeeka, hata ukikuja kujiexplain, hujiexpress like promoter, hujiexpress like promoter. Kaa chini uende ufanye kazi ingine, kwa sababu hii kazi ya 5 years yako ama hizo 10 years unasema ulianza kuleta watu 10 years imeisha. Hata nani, hata president huwa anamaliza 5 years zake, anaenda zake. Mwingine anakuja anamaliza 5 years zake, anaenda. Wewe hata umepatiwa 10 years, 10 years umekuwa kwa industry. Tena upumzike my dear. Go, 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 go enjoy now. Hey, go enjoy your money oh. Alafu sasa watu wa Germany kuna kuwaga na vituko sana. Watu wa Germany wanakuwaga na vituko hata kwa TikTok. Watu wa Germany wanatukanana, yani ni akina Joyfrey, yani watu wa Germany. Alafu nyinyi watu wa Germany, yani umekuwa America for 20 years lakini bado unakaa ushago. Hey! Hey! Umekaa Amerika ya Germany lakini unakaa ushago. Ukiongea na watu lazima uwekelea tumbo hivi, lazima ukue umezeeka, umezeeka ni kama sura. Hamjui hata mafuta ya kujipaka sura at least ugeuke vizuri. Hata mimi nilikuwa mkorino, nilikuwa nimezeeka, lakini nilipokuja Amerika nikakunywa matunda nikawa kama riwa. Sasa wewe uko Germany miaka nenda miaka rudi, lakini unakaa mzee kama huyo Maina. Kama huyo Maina alikuwa anaongea mambo ya Samidoh na ako na bibi. Mi sijui kwa nini watu wa Germany wanajifanyaga hivyo. Yaani ni kama wametoka. Yaani watu wa Germany tafadhalini, hata mademu wa Germany wanakaaga vizuri kuliko machali. Wanakaaga ni kama wamestuka. Yaani sasa kama wewe umezeeka, nenda. Kitu ingine, na hiyo mi mpaka Wanja Nyarari aliniita jana akaniambia, bona usikue side ya Kamau. Mimi nikamwambia Wanja Nyarari, thikiriria na uthikiririe, mi siwezi kuwa side ya huyu ya nani Kamau, because ngojeni niwaambie kitu moja ya huyu rafiki. Rafiki aliingiwa na jealous, wivu. Sasa kuingiwa na wivu, ya nimekuona ya ukaingiwa na wivu, kuingiwa na wivu ukako immigration. Mimi kusema ukweli, kama kuna kitu nachukia na mnajua nyinyi wote, ni mtu mwenye huwa anaitiania immigration. Mtu mwenye anakuitia immigration, huyo ni mtu ni mkufi, ni mtu anaweza kuua anytime. Anytime. Mtu anakuitia immigration na munipunge mkono, watu wa Americans, munipunge mkono vizuri sana. Mtu anaweza kuita nina Anaweza kuitia manini ma immigration ni mtu anaweza kuua, ni mtu huyo, ni mtu anaweza kudunga na kisu ukufe. Mtu anaweza kuitia immigration ni mtu anataka kuzima ndoto yako. Ndoto. Okay, mnanisikia? Mtu anaweza zima ndoto yako. Mtu anazima ndoto ya familia yako. Mtu anazima, yani mtu anazima ndoto yako. Huyo ni mtu anaweza kuua. Guys, mutikajere hata msiniambie kitu. Mimi mtu anaita kama kile kigeorge kilikuwa kinaitania immigration huku. Kilikuwa unaweza itia mtu immigration. Kwa nini umuitie immigration alafu useme ako na drugs ndani? Aseme uko na drugs. Sasa hiyo kwanza ndio iliharibu kabisa huyo rafiki. Hata nyinyi wasanii wa Kenya mkiletwa tena na rafiki na kwambia mkiletwa tena na rafiki Germany, he, hiyo ni moto wa kuotea mbali. Ngojeni niwaambie, mtu akikuitia immigration hivi na aseme wako na drugs, usiwahi hata mkaribia guys. Usiwahi mkaribia. Mtu anaitaniagia immigration, usiwahi mkaribia, kwa sababu hawa watu ni wabaya. Immigration ni wabaya my dear. Fenye Karaiko alisema alitolewa nguo zote, hata hakuambia Karaiko ali... Lakini gojeni niwaambie, hiyo ni 3 years. Gojeni niwaambie kitu. The reason yenye nimesikia vibaya kwa sababu ya huyo chali rafiki kumuitia immigration ni kwa sababu unaweza ukipatikana na huku nje za huku ni 3 years in jail. Imagine hage perform, angekutwa kanza, kama tuseme for example huo ana smoke weed, angekutwa tu na kamtutu ama kamtutu kadogo tu ka weed, angefungwa 3 years, hage perform hiyo gemi, nani yake ingeenda down, tungekuwa tuna shida huku, nani anaitwaje, Ruto angekuwa anaitana huko, anaitana huko. Mnakumbuka juu ya Brittney Griner mwenye alishikwa Russia, alifungwa for 10 months. Na ujue hizo 10 months kwa sababu alikutana, hawakukuta hata weed, walikuta mtutu wa weed kwa bagi yake. Alifungwa Russia for 10 months. Na ujue mpaka Donald Trump alikuwa anapiga simu huko, anasema tafadhali muachilieni my American girl, muachilieni American girl. Basi to exchange, nyinyi mchukue Mrussia na nyinyi mchukue nani. For 10 months hawakumsikiza. Sasa huyo Waithaka Kiraiko no angĩrohirwo nginya mai, Kiraiko angĩrohirwo nginya mai, reke ndĩmwĩre, angĩramĩa ũũ agetigira nĩ kũmĩa. Yeye angekuwa anaogopa kunya hivi, kama angeshikwa na mtutu tu wa weed, ka weed kamoja tu, angekutwa nao, angewekwa jela, hange perform hiyo gemi, hange perform hiyo 18th, hangewahi enda Germany tena. Angekansoliwa kila kitu, yani kila kitu hangewahi. Na unaona alikuwa anacheka tiga ũguo Waithaka arethekithagia hau, Waithaka arendaga nginya gwĩthugumĩra guys. Hey, Waithaka arendaga nginya gwĩthugumĩra, aramakĩte ũũ akahana kahuti ũũ. Hey, immigration mangĩkũnyita guys, immigration wakikushika hata kujikojolea unajikojolea hapo, unajikunyia hapo, kwa sababu matikoragwo na hakiri ingĩ tiga kudeport, monaga tu deportation deportation. Eh? Nakwambia aramakaga ũguo, arahanaga kahurutĩra ũguo, tiga ũguo arethekithagia hau, nĩ gwĩthekithia. After alitwaliwa, aachiliwa, alipoachiliwa ndio alikuwa anajichekesha hapo, lakini sio mcheko wa kucheka kabisa. Hiyo ni mcheko ya mpaka kiromo yake ilikuwa hivi. Unaona venye alikuwa na malips makubwa, Waithaka alikuwa na malips makubwa, hizo malips zilikuwa zinatetemeka hivi, zilikuwa hivi, zilikuwa hivi, zinatetemeka hivi. Kwanza alipoona amewekwa kajeo kake ako ka nini kajeo amewekwa hapo, alikuwa hivi, malips zilikuwa hivi hivi hivi, hangeona mcheko, alicheka after kutoka huko madia. Mtu mpaka unaambiwa utoe nguo zote ukohoe ndio nini drugs zitoke kwa matako, na akinyamba hivi akikohoa hivi inatoka maji badala ya kutoka weed. Hey! Ndũngĩtheka, hata hawachekagi hawa immigration, wanachekaga tu na wewe wakati wameona uko sawa, wanasema you have a good day Lakini wakikusearch wanakuwa very serious like nobody's business. Wanakuwa very serious. Na nakwambia Waithaka alikuwa na karibu ashikwe na kiwewe akiwa huko. Karibu mtu ashikwe na kiwewe. Kama hujaiona immigration ice kwako ama kwa mtu mwingine, usiwahi sema anything. Kwa sababu mi nimewaona, nimeona mpaka mtu akiitia mtu kwa kazini, nimeona mtu akiitia watu wa Dallas, watu wa nini, unaitia mtu immigration. Huyo ni mtu anaweza kuua, anaweza kuua kabisa. Huyo ni mtu anaweza zima ndoto zako, si mtu anakuua na kumaliza, kwa sababu the more amekuitia immigration, utaenda Kenya kufanya nini my dear? Na saa hiyo huna pesa, mpaka pesa zako wanachukua, vitu zako wanachukua, kila kitu wanachukua, kila kitu unaendaga hivi hivi na nguo yenye uko nayo, nguo yenye uko nayo tu kwa mwili ndio unaipeleka kwa Kenya nayo. Mtu anakuita ni immigration ni mchawi, ni murogi. Ni murogi guys, thikiriria ndimwire, mundu uragwitira immigration hiyo ndio ilikosa rafiki, mpaka rafiki hata mi hata siwezi kuongea anything else apart from hiyo ya immigration. Hiyo ndio ilifanya rafiki asionekane kama ni rafiki. Huyo ni enemy. Aanze acheji hiyo jina rafiki, ajiite enemy, kwa sababu huyo ni enemy of the progress, enemy of people, enemy of wasanii, enemy. Sasa alikuwa anataka Waithaka afungwe jela, awekwe jela, alafu afanye nini? Afurahi, oh, amefungwa jela, oh yeah, he had drugs, amefungwa jela. Sasa ufanye nini rafiki? Na wewe hutaiba ngemi na ndukuhota kuoya kamera ũine ngemi ĩyo. Na nikio ndĩraugire ndikwaria, sitaongea mpaka ngemi iishe, kwa sababu ndirendaga kũmathũkĩria kana ndirendaga kwaria ũndũ ũngĩtiriga mũndũ ũcio rafiki athiĩ tware kũu thigari kana atware immigration kũu, which is bad. Todo imagine Waithaka wakati alikuwa jela, alikuwa huko kwa immigration. Imagine huyo mzungu rafiki anasema anafanyaga kazi na yeye, wako company moja, alikuwa anacheka na Waithaka na anamwambia, why you, why you? Mbona hawa wengine hawajawekwa jela? Mbona DJ Dibul hajawekwa jela? Mbona Muthoni hajawekwa jela? Why you, why you by yourself? Anamuuliza, mbona yeye peke yake unapelekwa jela? What about the rest? Hakuna. Huyo mzungu anaelewa, anacheka, lakini kwa sababu ya hiyo jealousness, hiyo wivu na hiyo pesa, anaona je, nini ita make pesa, nini ngemi ita make pesa nyingi, anasikia wivu, anasema oh, I wish, I wish. Sa rafiki huyu ni rafiki, rafiki mafikira zake ilikuwa niki nikunyitithia kukinyitithia kioho biũ, kioho biũ, na gutiri ngemi cigwika. Sasa unaenda kuharibia msanii na ujue rafiki, ngoja nikwambie rafiki, rafiki wewe ulikosea sana kwa sababu ya kuitia nani immigration, kwa sababu wewe rafiki, wewe na Ng'ang'a, anaitwa Ng'ang'a mwenye wagemi, wewe na Ng'ang'a ni nyinyi mlikuwa na vita. Hamungeweka Waithaka wa Jane hau, hamungeweka Baby Top hapo, hamungeweka anybody ama drumist hapo. Ni nyinyi wawili mngeng'ang'ana, mapromota wawili wang'ang'ane hivi, wang'ang'ane. Amuulize, wewe nilipatia visa, mbona huku nipatia hizo pesa za visa? Nirudishie pesa zangu za visa zenye nilimpatia Waithaka wa Jane visa, nipatie pesa zangu na uniongezee. Angekuwa yeye wa rafiki, angekuwa anapigana na huyu mwingine wa promoter. So sijui kwa nini waliweka Waithaka hapo, wakaweka mpaka Baby Top hapo. Sijui kwa nini waliweka mpaka msanii hapo. Guys, they are not supposed to put msanii yoyote hapo. Hawangeweka msanii hata mmoja hapo, hawangeweka msanii guys. Wao mapromota wawili ni wao wangekuwa nang'ang'ana, huyu ng'ang'ana ng'ang'ana, huyu rafiki anang'ang'ana, wewe nilimpatia visa, na yeye rafiki anasema nilimpatia visa, nipatie pesa zangu, nipatie pesa zangu, na yeye ng'ang'ana anasema unataka pesa ngapi? Na yeye huyu anasema nipatie 5,000, na yeye huyu anasema sitakupatia 5,000, nitakupatia 3,000, na yeye huyu anasema nataka 5,000, nilimchukulia visa na nika time yangu yote ikapata hapo, na yeye huyu anasema nitakupatia Hizo za visa, alafu tuachane, tuachane. Na huyu anasema, ah, basi nipatieni nikuwe member, nikuwe member ya nini, nikuwe member ya Gigemi, nataka kuwa a part and parcel of it. Na hao wang'ang'a wanasema, ah, we ni mzee sana, we umekuwa huku for a long time, si hata sisi uache tukule pesa, tukule pesa. Wewe umekuwa hapa, umekuwa ukileta wasanii na unaleta mpaka Waithaka wa Jane on the 18th, si uachane na Gemi, sisi hatukutaki, umezeeka. Na huyu anasema, mnaniita mzee, mnaniita mzee, mimi sitaki kuitwa mzee tena, mimi sitaki kuitwa mzee, ni mimi nimpatie visa. Na yao wao wanasema, hata kama ulimpatia visa hatujali, hatujali hata kidogo, lakini tutakurudisha hizo pesa. Sasa wangekuwa wanang'ang'ana wao wawili. Sasa sijui kwa nini walienda mpaka kuweka msanii hapo, wakamweka msanii kwa matata. Na inakwambia guys, hii ni free, hii ni ukweli. Wakati mwingine hata kama hiyo huyu anaharibu, huyu rafiki anaharibu, kwa sababu Waithaka anastahili kuja on the 18th. Sasa hata sijui kama atakuja. Na Waithaka akikuja, every time ukikuja Germany Waithaka, kwa sababu sasa uko kwa computer, uko kwa computer guys, huwa wanaweka hizo vitu kwa kompyuta. Alikuwa ameshikwa Waithaka, Waithaka wa Jane alikuwa ameshikwa na akaambiwa ako na drugs, lakini hatukupata drugs yoyote. Kwa hivyo next time akikuja lazima atapitia immigration. Hakuna time Waithaka atawahi kuwa hapiti immigration. Imagine kutoka leo mpaka hiyo time Waithaka atakuwa anawekwa kando ya immigration mpaka wa leo. Atakuwa anaenda anawekwa kwa immigration, wanamchakanya, wanamtoa nguo zote. Atakuwa hiyo ni sasa ni story yake. Atakuwa anapitia hapo kwa immigration every fucking time. Every time atakuwa anapitia hapo kwa sababu ya mtu mmoja tu amemharibia. Rĩu utanjĩra atĩrĩrĩ, Wanja Nyarari, ingĩrarĩrĩirie Kamau ndĩmwarĩrĩrie atĩa? We rĩ, immigration wahaicire rĩ? Tiga no rĩrĩa mwatigĩtwo nĩ Pastor Ben, mwatigĩtwo na Pastor Ben kĩrĩa, na ndikuonaga nginya JCM anyway, tondu nĩ waumirwo o matoroni. Rĩu ngũra ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nakuuliza wewe Wanja Nyarari, saa hii tunaongea, ulikuwa unaniambia niongelele about huyu mtu anaitania immigration. As we hate people who cause immigration for people, we hate them, we hate them to the part. Mimi niko na citizenship, lakini nachukia watu wenye wanaitania immigration. Watu unatoa mtu Kenya unamlete huku, alafu anakufanya vibaya, relationship haiwork, unapiga immigration simu arudishwe Kenya, na pengine amekuja mpaka na watoto wake, pengine amekuja mpaka na vitu zake zote, ameuza vitu zake, lakini unamuitia immigration kwa sababu relationship haikuwork, unamuitia immigration, anarudishwa Kenya. What's the need? Umefurahia na nini? Ni nini imekufa? Sasa amerudishwa Kenya, basi raha yako ndio hiyo. So niĩ ndingĩarĩrĩria Rafikis hau nĩ arekire ũru, no niĩ no njuge Rafikis oyo Ng'ang'a wa Ngemi ampatie Rafiki pesa zenye alitumia kunini Waithaka wa Jane kurehe kwera Waithaka wa Jane visa. Sasa mimi naweza ambia Ng'ang'a huyu wa Ngemi, nenda umlipe pesa zenye alitumia za kupatia Waithaka wa Jane visa, alafu after hapo mtokanwe mumanwo. After that wakaanza kusema eti bebe, goja nimalize hii ya Baby Top. Baby Top na yeye akaambiwa amekuja na visa ya tours, anaweza rudishwa Kenya anytime. Sasa nauliza my dear, kama Baby Top mnasahau Baby Top sio musician, mnasahau ona ndangĩina bafu, Baby Top ndangĩina bafu. Baby Top haezi hata iba akiwa bafu, kwa sababu anaweza haribu mpaka waves za maji, maji zinaweza katika akiwa shower. Haezi iba, ndangĩina ũcio, ndangĩina. Baby Top ndangĩina na mũgambo ũcio. Hey, Baby Top haezi iba, sio artist. Baby Top the artist. Baby Top ni tour. Ni tour, amepatiwa visa ya kutour. Anaweza tour UK, anaweza tour Germany, anaweza tour huku, anaweza tour America, anaweza tour Seattle, anaweza tour anywhere she want. Kwa sababu ni tourist. Ndio maana watu unasahau, huwezi muharibia tourist kuja kutour.
Na ni pesa zake anatumia, hata kama anapatiwa pesa na Gemini kama kushukuru, anapatiwa pesa za kushukuriwa, shukurani, anaambiwa chukua utu tudogo shukurani kwa sababu ya kushika microphone. Baby Top ni tourist. There's no way unaweza haribia tourist visa, my dear, kwa sababu yeye amepatiwa kwa sababu ya pesa zake, amejiweza, ni tour. She's a tourist. Anatuletea nini kwetu? Anakuja kutua Germany, anakuja kutua huku, anakuja dagina, sio musician, sio nini, ni tourist. Sa tourist ndũngĩthũkĩria mũndũ wa tourist visa, ndũngĩthũkĩria mũndũ wa tourist visa. Koguo ĩ meciria macio ĩ mahinge, my dear. Wĩna twĩciria tũnini mũno na wĩ mũthuri mũkũrũ, wĩna twĩciria tũnini mũno na wĩ mũthuri mũkũrũ, na wĩikarĩte Germany mĩaka nenda mĩaka rudi. Ona ni ndigĩcanũkĩte gũikara mĩaka 20 kũndũ kũmwe, githĩ ti ũgĩcanũke, my dear, ũgĩtige ũ Germanist, ũgĩtige ũ Germanist, ũtuĩke rĩu ũtuĩke mũ Germany, ũtuĩke mũ Germanist, eh? Ũtige gũtuĩka mũnyandarũa, ũtige gũtuĩka gũcũnwo maitho nĩ mbaka wa Kiambu, ũgĩtuĩke mũ Germanist nginya ũgĩkĩrage ta ũ Germanist, ũikarage wĩkĩrĩte ma Germany magoti marĩa manene mekagĩrwo kũu Germany, ndũkonekana kĩgoti, kĩgoti nĩ kĩa yo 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 na wĩ mũthee ai. Hey, hey. Rĩu haya sasa hiyo ni ya tourist. Sasa Muthoni ndangĩina, Baby Top ndangĩina, ũcio ndangĩina, ũcio no amamamarire kũmama kĩraiko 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 me kĩraiko, ũcio no amamarire, ũcio ndangĩina, nĩ ndarega, ũcio ona ndakanaheo kamero-inĩ, ndangĩina, ainĩre ũ to kũra kĩharo kĩgima tũngĩũra. So she's a tourist, na tourist agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũheo gũthiĩ. Another thing nĩ ũyũ DJ Aisha areita nginya Isha ona ndiĩ rĩtwa arutire kũ, na nĩ Mũgĩkũyũ. Maina ndiĩ rutire kũ. Maina, nĩ wĩrorete ũthiũ waku ũkĩaria ũhoro wa Samidoh? Umejiangalia face yako iko na tuvitu hivi, iko na vitu vitu hivi. Kaĩ kũu gũtarĩ cleanser cia maitho, ũgethamba, ũga cleanse ũthiũ, ũkathuthuria mathundo, ũkaruta mathundo, ũkaruta mathundo, ũkaruta mathundo? Kaĩ gũtarĩ cleanser? Tondũ ũraruma Samidoh atĩ nĩwe wa Maina ndũngenagia atĩ nĩwe watũmire Samidoh amenyekane. We wamũmenyire Samidoh ha? Angĩkorwo nĩwe watũmire amenyekane rĩ, kaĩ wamũrutire ha atamenyekanĩte? Wendaga kũmũrehe mũndũ ũtara ndũngĩagĩthire woe Timothy kana woe Karuma Boy, ndũngĩagĩthire kenjeheane rũtha ma Chris Kerubi keheane rũtha, ndũngĩagĩthire woe asa Chris Kerubi anajulikana ni wa TikTok. Karuma Boys nĩwe ũtaramenyekanĩte. Ndikaba ũngĩakĩoire Karuma Boys kana wĩte mũndũ ũtaramenya kũina ũkĩmũrehe kũu agĩtuĩke nĩwe wamũrehe, nĩwe wambararia, nĩwe watũma atuĩke hoya hoya ya. Rĩu we rĩ, wamenyete Samidoh, ũkĩona nĩ mũini mwega, ũkĩmũthuthuria, ũgĩthiĩ Kenya, ũkĩthiĩ nyamũ ciake, ũkĩona nĩ ciraiyũra, ũkĩona nĩ mũini wĩna voko, ũkĩmũ-invite kũrĩa, na ũkauga nĩwe wamũtuire celebrity. Wamũtuire celebrity atĩa na we wokire Kenya ũkĩona ũyũ nĩ celeb, ũkiuga ũmũrehe kũu? Taya kũrehe andũ ũguo ũraugire atĩ nĩ waritaire rĩ, nĩ wekire wega mũno nĩ kũritaya, tondũ ndigwĩciria he musician ũngĩ, he artist ũngĩ ũngĩendire gũka arabu ũke ũmũcambie haha uge ehe atĩ gũkũ. Alafu ngwĩre atĩrĩrĩ, visa ndĩaumĩrĩte na nĩ wekĩrĩte post ũkauga Samidoh anakuja, Samidoh anakuja na visa haijitatokea. Niĩ reke ngwĩre, nĩkĩo andũ maugaga nĩ greed. Niĩ ingĩtuĩka greed nginya ta maita 10 because ngojeni nikwambie, niwaulize kitu. Sasa alikuwa ameweka hiyo flyer ya Samidoh, Samidoh eti anakuja Germany na Samidoh hana visa.
Sasa cha Samidoh akapata visa ya kwenda, akapata hata sijui kama Sudanese na huko na Sudan Sudu nĩ maheagwo visa kana ni something, akapatiwa pesa nyingi. Alafu nyinyi hamtakagi kupatia wasanii pesa poa. Sasa msanii mie ingĩhe mũsanii half a million rĩ, nawe ũramũhe 3,000 rĩ, ũreciria gũthiĩ kũ? Ũreciria gũthiĩ kũ? Na msanii huyu ako na watoto watatu, ni Father Abrahamu. Samidoh ni Father Abrahamu. Na ũgacoka ũkamwĩtĩra Germany atĩ ũmũhe 2,000, nake gũkũ araheo half a million. Ũngĩthiĩ kũ? Korwo nĩwe nawe ngũrie, tondũ mũrauga nĩ greedy, angĩthiĩ kũ? Niĩ ngĩthiĩ kũrĩa kwa mi half a million, ngũtige hau ũng'ethetie ona ingĩamu, ona ũngĩang'ethiri nginya woe magũrũ na igũrũ. Ungeng'ethia mpaka uchukue miguu juu, kwa sababu mi singeenda kwa nini, ningeenda kwa half a million. Juba me mbeca, Juba nginya mena mbeca, mena mbeca. Nawe haha ũramwĩta Germany, 2,000, 2,000, ona ti kaba agĩikare Kenya, ona ti kaba agĩthiĩ mũgithi haha Thika Road gũkĩra oke Germany kũheo 2,000 na haha araheo 2,000. What's the need? Ha? Ucoke uke haha uge, ona niendaga kũnjĩka ũguo, na ũrenda tũkũiguĩre tha rĩu tũkuoya o ta kana ndĩgĩga Maina, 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 DJ Maina, oh, poa poa poa. Tamba ũthiĩ ũthondeke ũthiũ, no ũthondeke mũtumia waku ũthiũ. Ũyũ ũka gũkũ kwĩyugithia atĩ nino Samidoh nĩ ndamwĩkire ũũ, nĩ ndamwĩkire ũũ, nĩ ng'ombe. Ĩwe angĩkorwo Samidoh nĩ ng'ombe rĩ, o ti kaba ng'ombe nĩ mo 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 mo. We wĩ tubiri, we wĩ tubiri, we tubiri nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Wĩ monkey, we wĩ monkey, we ya kũrũgarũgaga kũrũgarũgaga, oi oi Juba, oi kũ, oi kũ. Tulia, wacha kurukaruka kama monkey, my dear. Ũrendaga rĩu at least nĩ ũrake niĩ ona ndirakũĩ actually, ona ndirakũĩ, ona ndiroĩ wĩ DJ, my dear. Ona gũtirĩ mũndũ ũrakũĩ tiga Samidoh arakwanĩkire harĩa rĩ, na arakũhe a peace of mind rĩ, come back njega rĩ, ndũngĩramenyekanire, my dear. At least nĩ aragwĩkĩrire hau, nĩ ũramenyekanire. At least ona niĩ nĩ ndĩrakũmenyire na ndĩrona ũthiũ waku wĩna marundurundu. Wagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai akũ open maitho na akũ open ũthiũ. We tige kuone marundurundu, wone mawega ma Ngai, wone mawega ma Ngai, tondũ maitho maku nĩ marundurundu na ndũngĩconoka, ona ndũrĩ rũkobe, ona ndũngĩigua thoni ũgĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa Samidoh athire Juba rĩ, guys, Samidoh athire Juba rĩ tene tene. Aya katarĩ o Wanja Nyarari, aya akĩrĩ o wa Wanja Nyarari hacũra, aya akĩrĩ o mũndũ wa kũriũkia maũndũ ma 2018, maũndũ ma kũriũkia 2018. Ulinigongea, ulinigongea, ulinichukulia bwana, ulilala na yeye kwa matrimonial bed yangu. Aya katarĩ o agũthiĩ kũrĩ mwendanĩte na mũrata mũrata mũrata, na Ngai arateithia niĩ nginya mũrata. Mungu asaidie hata rafiki yangu hata mmoja hivi, nisiwahi kuja hapa niongee juu yake, hata kama tumekosana. Mi nimekosana na friends kama watatu hivi, tulikuwa friends hivi hivi hivi, lakini siwezi anytime kuongea juu about wao, siwezi hata ongea vibaya about wao, siwezi hata ongea anything tushawaifanya tukiwa together, kwa sababu sasa hii urafiki ya Kenya imekuwa ni unakuwa na rafiki na mtu, alafu sasa mkikosana huyu aende vizuri aitwe Queen of Mlima na we huitwi Queen of Mlima, na gũkũ tindaga na gũkũ na ciana cia ndigwa, ciana cia ngũria, ũtindaga na gũkũ ũkĩrogota maratathi, ũkĩrogotithia maratathi, ũkarogotithia maratathi, ũkauga haha thambio, ũgathiĩ ũkoya atumia ta 10 ũkamatwara sijui Germany kũndũ matarĩ makinya, ũkamatwara ũkamwĩra ĩĩ nĩ ndĩratwara na takĩ, nĩ ndĩratwara na kũ, nĩ ndĩratwara atumia magũkĩrĩra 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 magũkĩrĩra, ũcoke ũhingũre maũndũ ma 2018. Mambo ya 2018 ndio hii inaongea juu yao, kwa sababu sasa athire Juba rĩ, athire Juba ona kũu 2020 something.
Lakini sasa unakuja kwa sababu sasa hii story imetokea, unakuja unasema ona ni Samidoh, mtu anakona pesa nyingi hata kukuliko. Unawezaje ongea juu ya mtu akona pesa nyingi, anadhukuma, akona pesa nyingi? Ndũrona ũrĩa mwĩkĩraga? Tarora ũrĩa Samidoh arekĩra na ge Kenya, urore kĩgoti kĩrĩa arekĩra mũthuri ũcio, kĩrĩa iratũ iria arekĩra, ũcoke wĩrore, wĩrore we kwanza na mũkaguo, wĩrore wone ai ona ndume njema nĩ uge nĩ twathi Kenya for good. Sasa imagine sasa haya hizo tumeisha, hiyo imeisha. So kwa hivyo we thanks God uliretire, thanks God uliretire. Na mi nasema wewe na rafiki lazima mkuwe marafiki, muretire. Retire, retire. Unaona kama mimi, ngojeni nikwambie, mi I'm not a promoter guys, lakini mi nimehaiwa na promoters wengi sana. Saa hii kuna promoter mwenye alilete Samidoh, akina Oyo. Akina Oyo wameondokea, kwanza walilete watu 2 years wakaondokea. Saa hii Oyo ako na business yake, Roba ako na business yake. Saa hii nani analetea hawa akina Waithaka wa Jane? Ne uria etagwo atia? Pretty B. Hapo mnaweza mfollow Pretty B ucio Bethi no ũrarehe a Waithaka wa Jane ngemi cia Dallas. Na Waithaka na Safira, huyu Safira Jerry hapa mnamuona huyu Safira Safaya Jerry ni wao wanamlete nani? Ni wao wanamlete akina Waithaka wa Jane, ni wao wanatutengenezea ngemi huko Dallas. Ni wao wanatutengenezea akina Lydia Kamau, ni wao wanatutengenezea ngemi ya Dallas. Media advertiser wao kaa kuhura makefe, kuhura makefe, kuhura makefe. Onao 5 years Safia, Jerry 5 years mtu muondokee watu wengine. Safaya mwagĩrĩirwo ona inyuĩ mwarehe Waithaka na mũrehe mũndũ ũngĩ na mũrehe mũndũ ũngĩ 5 years mũritae. Hata nyinyi mlitae. Mlitae kabisa, hata kama ni 2 years mlitae. Mtuletee ngemi, mtuletee ngemi for 3 years, alafu na nyinyi hata nyinyi mlitae. Watu wengine wakuje sasa, ma teenagers wa ma Jay-Z's wakuje, wachukulie, wa take over. Sio kukaa mahali pamoja ati ni wewe tu unaweza leta mtu, ni wewe tu unaweza leta mtu. Ukathiaga haha toramia, ukathiaga haha tata wina maitina, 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 ukathiĩ haha uka anamlete, how comes? My ass. Kainywe mai. Ndakunda mai. Huwezi kuwa hivyo my dear. Unakuja unaretire, unaenda zako. Haya, tuingirire riu twi kiria twi kwi Wanja Nyarari. Wanja Nyarari ri, Wanja Nyarari, she's a hustler. Na mimi nasema ukweli, nasema fenye naonaga ama na she's a hustler. Hustler ĩno rĩ, ndirĩ na wĩra permanent. Wĩra wake athiaga akĩrũgarũgaga ũũ, ahana monkey onake. She's like a monkey. Anaendaga kama anaruka. Mara ukamuona na gũkũ gwĩtĩtwo kĩrĩa, gwĩtĩtwo takataka cia municipality, akiuga rogotai maya mothe, rogotai nĩngũmũrĩha. Akauma hau agathiĩ akauga, nĩ ndĩratwara andũ taki, nĩ ndĩratwara andũ Germany, nĩ ndĩratwara kĩ, hehe. Akauma hau agathiĩ gwa Gĩthaiga, Gĩthaiga ndĩrenda ũtigane na mũtu wa Spencer, ũgathĩrĩrie mũtu ũyũ wakwa, mũtu ũyũ nĩ mwerũ, ndĩna mũtu mwerũ, ndĩrenda ũgathĩrĩrie mũtu mwerũ, mũtu mwerũ, ndĩrenda ũgathĩrĩrie, tigana na ũcio wa Spencer, tigana na Teresa wa Mũraya, tigana na Teresa wa Mũraya, ũyũ no mũraya na mũraya na maraya, tigana na Teresa. Ehe. Mara akauma, ndamama spare, ihu rĩu ũkuĩte ti rĩaku, ihu rĩu nĩ rĩa kĩ? Ndĩrona ti rĩa Pastor Ben na kĩ? Ha. Pastor Ben, nĩ ũkũrathimwo, nĩ ũkũrathimwo, no wandua, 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 etagwo atĩa? Matroni. Ĩno kanitha nĩ ĩkũrũgama. Kanitha ndĩakĩrũgamire, nĩ yakĩmũregire. Ndikĩ ona ndirĩ maheire matroni ũyũ. Guys. Niĩ nĩ ngwĩrĩhĩra mbeca ciakwa ngũthiĩ na Pastor Ben Agathiĩ. Guys, mũtikanamakio nĩ andũ marathiĩ marahũrĩrwo mbica jet. You ready? You ready? Okay, let me finish. Give me 2 minutes, right? Okay, mũtikanamakio nĩ andũ marathiĩ kũhũrĩrwo mbica kĩrĩa-inĩ, jet-inĩ. My dear, atĩ arahũrĩrwo ndege-inĩ, atĩ nĩ ageithirie, no ũtarĩ wageithia, ona ndiakĩgeithirie Uhuru Dallas, atĩ nĩ ũrageithia Uhuru, nĩ ũrageithia Ruto, nĩ ũrageithia Gachagua, rĩu ũkoneka we na nene, rĩu nĩ anene mũikaranĩtie nao hau, mwĩ hapa kwa baba, mwĩ bamba kwa bamba, mwĩ bamba kwa baba. Rĩngĩ mamũgeithagia mathiĩte ona matiaranagĩria, ii mheshimiwa, ũkahũrwo gabica, arabu magathiĩ mao, ũkahũrwo gabica na ũngĩ na baba, ona matirakũhe wakati wao. Baba ndarakũhe wakati, Ruto ndarakũhe wakati mwaranĩrie ta ithaa. Mũrata wa Ruto no ũmwe no ũngĩ. My dear, tigagai kũhaicio ngoroba nĩ andũ aya, nĩ social media. Tigagai kũhaicio nĩ ngoroba atĩ nĩ billionaire, billionaire wa gũthikũ, eh? Billionaire wa gũthikũ. Na Wanja Nyarari, my dear, nĩ kanua gaku thima thima, na nĩ wenda kũnuma no ũnume, na wanuma tũgũtwarana nawe bumper to bumper. Ngwĩre atĩrĩrĩ, kanua gaku nĩ gũthima thima ũgũthima thima, tondũ angĩkorwo Baby Top nĩ akũgongeire ũhoro ũyũ ũrokire handũ ha Waithaka, ti Baby Top nĩ alikugongea sijui 2018, na hingo ĩyo 2018 kaĩ mĩaka ĩno yothe kuma 2018 rĩ, waregete kuga ũhoro ũyũ nĩkĩ? Ũroka kuga atĩ nĩ wagongeirwo 2018 na mũrĩ erũ erĩ, mũrĩ athaka erĩ, no gaka nĩ kanini kega, we wĩ kĩraihu taniĩ, we wĩ kĩmũndũ kĩraihu, kĩmũndũ kĩroneka no kĩhũre mũthuri. Keithie, keithie ndware mwana wakwa. Kĩmũndũ kĩroneka no kĩhũre mũthuri, kĩmũndũ taniĩ, kĩmũndũ kĩraihu. Kĩmũndũ kĩraihu taniĩ nĩwe anja acari, no gaka kangĩ karahũrwo rĩ, ka Baby T rĩ, nĩ kanini, nĩ kadogo kadogo kabirango. Miaka mwaka wa 2018 rĩ, ndeto cia mwaka wa 2018, angĩkorwo nĩ wagongeirwo mũthuri, ndũcarie mũthuri ũngĩ. Na angĩkorwo ndũkuona, ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, athuri, ũrenda kũnjĩra Wanja Nyarari, athuri aya othe ũthiĩte ũgakorwo ũgacemania nao anene anene, ndũrĩ wecarĩria gĩthuri hau, ndũrĩ wecarĩria gĩthuri hau. Anene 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 rĩ, aya ũthiaga ũgakĩgeithania nao rĩ, magire gũcarĩria brother yake kana uncle ciao. Ĩ? Magĩrĩirwo, tondũ rĩu nĩ ũronire Baby T ena kĩraikũ rĩ, na rĩngĩ ona matirandĩti rĩ, rĩngĩ no content rĩ, me hau na kĩraikũ rĩ, na nĩ marathiĩ wega na kĩraikũ rĩ, na nĩ marerana wega na kĩraikũ, ũkaigua wĩiru. We ndũcarie waku mũthuri, na nĩ wakĩgongeirwo nĩ Baby Top, nĩ wakĩgongeirwo nĩ Baby Top, ndũcarie gĩthuri, gĩthuri kĩega. No angĩkorwo ndũrenda mũthuri rĩ, na tondũ wĩna ciana rĩ, ndũgĩikare na ciana. Tiga gũtinda na ũkĩrũa mbara cia 2018. Mbara cia 2018 nĩ ciakĩ? Ũtindire ũkĩrũa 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 ũkĩrumaga andũ gũkũ, watuĩkire nĩwe ũ ũrumage andũ atĩ billionaire ũrarumana. Nĩ kũ waiguire billionaire cirarumana? Billionaire ona citirumanaga, billionaire ona citiaragia, guys. We ũrĩ wacemania na mũbillionaire ũrarumana? Ũrĩ wacemania na mũbillionaire ũrarumana? Ona ũrĩa akĩrĩ billionaire etagwo atĩa? Baba. Baba, ũrĩ waigua baba agĩũka haha gũcokanĩria na ciana akĩrumana? Billionaire citirumanaga, guys. Gũtirĩ billionaire ĩrumanaga. Gũtirĩ billionaire ĩrumanaga. Ona millionaire, gũtirĩ millionaire cirumanaga, my dear. Haya, niĩ ndathiĩ, nĩ ngũcoka. I'm back. Ndacoka. Ndikũrĩkĩtie. I'm back, guys. I'm back. Leo lazima tuongee leo. Hey, tũgũtenderia gũtenderia. Tũgũtinda tũgĩtenderia gũkũ. Yeah.
Ngoja acha nijipake ka powder hapa. Sikuwa nimemaliza. Sikuwa nimemaliza venye nataka, na kwa sababu sasa sitaki kuandika. Mi sio mtu wa kuandika vitu kiparagraph kinene, mi sitaki kuandika kiparagraph, lakini leo nasikia kabisa niko na mood ya kuongea, niko na mood kabisa ya kuongea. Nitatoka hapa hii simu ikizimika, hii simu ikizimika, kwa sababu imebakisha 25 second iishi imalizike, ndio nitatoka hapa. Lakini anyways, ngoja ni, yeah, welcome back. Thank you, thank you very much. Thank you. I do appreciate. I do appreciate. Ngoja ke good am I? Ke good am I? Yes. Yes. So anyway, Waithaka wa Jane has received a wewe Waithaka wa Jane geto, wewe umechelewa. Umechelewa Waithaka wa Jane, nilikuwa hapa live na nikaongea mambo about Waithaka wa Jane. Ũrĩa arainainĩte hau agetwo nĩ aratheka na ti gũtheka aratheka, nĩ mĩtheko ya uoga, fear, mĩtheko ya fear. Tũrĩkirie icio Waithaka wa Jane rĩu ona tũkĩrũgire na gũkũ kwa Baby Top na ũrĩa na Wanja Nyarari nĩkuo tũrĩ, tuko na huku kwa Baby Top na Nyarari maji, tumemalizana na ya Waithaka wa Jane. Sasa anyway, ndio maana nimerudi kuambia mshene about ya Waithaka nani Baby Top, Baby Top na Wanja Nyarari. Rĩu ndio nilikuwa nataka kuambia guys, msiwahi kuona watu eti wanaingia kwa jet, wako kwa jet wanakaa. Hata wewe unaweza ingia kwa jet guys. Unaweza ingia kwa jet, and especially if you're in America. If you're in America na unajipenda, unaweza ingia kwa jet, unaweza ingia hata unaweza ingia kwa ndege yoyote, unaweza ingia first class, unaweza ingia second class ama third class ama fourth class ama economy, na huko kwa mavi kwenye huwa tunaingia. Mi kwanza ninakuwaga na huko kwa mavi, mi hata sitaki naingiaga na huko kwa, unanukiwa na choo na huko nyuma economy. Unaweza ingia anywhere guys. Unaweza ingia anywhere. Unaweza salimia. Ni wangapi hapa wamesalimia Ruto? Ni wangapi hapa wamesalimia Ruto? Unataka uchukue mkono juu niambie wewe uko na picha na Ruto. Ni wangapi wamesalimia Samidoh? Ni wangapi wamesalimia Waithaka wa Jane? Ni wangapi wamesalimia Matiang'i? Matiang'i. Nigiona ndakigithĩti Matiang'i hingo ya Uhuru. Hiko sasa Uhuru venye alikuja huku, nani hajawahi salimia hao akina Uhuru? Na mi Uhuru wakati alikuja huku America long time ago, sijui wakati alikuwa president long time ago alikuja huku, nilimsalimia na kapicha niko nako. Sasa kapicha hata nikikaweka hapo, na Uhuru hata hakunipatia even second kuniongelesha, hata hakutaka kujua mimi ni nani, hata hakutaka kujua, hata nilienda kumwagia you look so good, hata hakusikia, hata hakusikia, hata hakusikia. Sasa nakuuliza, kama na Wanja Nyarari mnamuonaga kwa picha anapostaga akienda kusalimia Ouko, Ouko alikufa, anasalimia baba, unasema ai, huyo nake ri atindaga na nene, atindaga na nene. Sio kushinda na wakubwa my dear. Hey, sio kushinda na wakubwa. Hata pengine hawa wakubwa hata hawajui jina yake ni Wanja Nyarari, hata hawajui ni Nyawaja. Alafu sasa Wanja angekuwa amepatiwa mpaka cheo ya government, kwa sababu mpaka akitukana nani, we ngoja nikwambie guy, maũndũ marĩa me Kenya ĩno, Wanja akitukana na Waithaka alitag Ruto. Sasa na yeye Ruto, hata Ruto sijui kama anajuaga nani Wanja Nyarari, hata pengine hamjui, hata pengine hamjui, pengine hata hamjui. Hata at least Ruto anajua Karen Nyamu, at least tunajua kabisa anajua Karen Nyamu. At least wanaenda na Karen Nyamu na Karen Nyamu anamjua. Lakini Wanja Nyarari ajulikana na nani? Gozo, gozo, gozo. Ati una tag Ruto. Ruto ati unamwambia Ruto aongee Waithaka wa Jane. Ona ni wewe Waithaka wa Jane no Ruto.
Ruto pengine umwambie asalimie Mkalenjini wenye mwambie tu asalimie huyo. Ni kusema ukweli, mi nasema ukweli mimi. Alafu unamuona akienda kuchukua wamama anawafanyisha hivi, wamama wanaenda wana sijui mahindi, wamama wanaenda wanafanya nini, wamama na gutire wira rĩ ndari wira hakuna, mara anaenda kufungua mituba, mara manguo anafungua anafungua, lakini ndũrĩ na wĩra permanent ta Baby Top. Baby Top at least tunajuaga ni wakameme. No matter what, no matter what. Hata kama micheko anachekaga za ujinga, hata kama micheko zinakuwaga zinaudhi watu wengine wenye wanaudhika na micheko zake. Hata kama micheko zake zinaletaga shida, hata kama micheko zake unasikiaga vibaya ukitekenywa, ama unasikiaga vizuri ukitekenywa watekenywa na Baby Top, ama unasikia, tunajua ni wakameme. Tunajua kuna mahali anaroka, tunajua kuna mahali anaenda job kila wakati, tunajua huyu ni wakameme, huyu naweza mpatia pesa, naweza mpatia Baby Top pesa niweke kwa Kameme interview ya 1 minute. Naweza mlete mhubiri amu interview nimlipe. Anaweza lete JJ Gitahi akuje aseme about God, na yeye JJ amlipe. Yeah, hasura haso, lakini ako na job permanent, tunaona ni permanent. Yeye haezi pigiwa kwa jet kwa sababu atapigiwa kwa jet saa ngapi na alafu nini aende kwa Kameme saa ngapi, ataenda kupayuka saa ngapi na wamama kiredi. Kwanza kupata wamama wengi ukiona mtu ako na wamama wengi hapo ni kama anawapatia pesa at her age, at our age guys, at our age, kwa sababu Wanja Nyarari ni kama our age, at our age ukuwe rafiki na rafiki mmoja tu ama marafiki wawili, hao wengine ni kwisha, unless sasa unawaibia. Unless sasa oh, mama unawaibia. Hakunaga mtu anakuwaga na marafiki kama 10, kama 20, wamama kama 50 eti unawapeleka Taki na ni Taki mutari mwakinya. Mutiri mwakinya Taki, mutiri mwakinya Germany, mutiri mwiritwo ni murathi Germany. Yeah. Lakini sasa tunajua kazi ya Baby Top ni kazi anaroka kila siku. Tunajua kazi yake ni kazi anaendaga kila siku. Sasa at least huyo tunaweza sema ni wakameme, ako na kazi anaendaga kila siku. Huyu mwingine hana kazi. Huyu mwingine ni kuniita, mi hata sijui ni alitoa namba yangu wapi. Alililia Kamau, alilia Kamau, B B B B B. Sue, you cannot say that ni arekire oru because she Kamau need sijui Waithaka need to pay kama Waithaka ararĩha Kamau atia, angĩrĩha Kamau atia na tiwe ũramũrehe. Angĩraugaga Ng'ang'a, angĩraugaga Ng'ang'a arĩhe Kamau, Ng'ang'a rĩha Kamau, gũkĩra useme eti ira ati aria arĩrĩria Kamau. Ndiramwarĩria mũndũ wĩtanire immigration, mũndũ wĩtanire immigration ndiramwarĩrĩria atĩa? Ingĩũka haha njuge atĩa? Kamau, good job rafiki, good job Ritia Waithaka wa Jane. Ah, immigration, wewe ni bongwe, wewe ni bonge, wewe ni bonge, wewe hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wapi wapi ukiwa umeitania immigration, ũngĩtana na immigration ona Wanja Nyarari ahana gũgwĩtĩra immigration. Guys, Wanja Nyarari anakaa kuitania immigration. Niĩ mũtingĩnjĩra ũndũ, niĩ nĩ ndĩrariri na Wanja na ndĩrona biũ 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 ona ũcio no agwĩtanĩra immigration. Wanja angekuwa niye bibi ya Trump, hey! Tũngĩmĩagĩrwo chua, tugathugumagĩrwo chua, tukamerwo ni ukweli. Mi nawaambia ukweli, unaweza soma mtu na usome mtu na venye anaongea, unaweza soma mtu. Wanja Nyarari anaweza kunyia watu, ni venye tu hata hajawahi patiwa hiyo hata Mother Guild inaitwaje, Mothers Union Guild hiyo angepatiwa mpaka Mother Guild. Alipatiwa Mother Guild kwa JM, JCM kwa sababu reke ngwire he na kwenda gwitanio na andu anene anene, kwenda gwitanio guys, hata mimi naweza penda gwitanio na munene munene, ngetanio ngetana na baba.
Ati baba na hingo ndũngĩmũhũrĩra thimũ, ũretanio na baba na ndũngĩhũrĩra baba thimũ, ũretanio na Ruto na ndũngĩmũhũrĩra thimũ wĩna thĩna, ũretanio na Kĩengei, na Kĩengei nginya na thimũ ciakwa ndoyaga. We Kĩengei kwanza nduoyaga thimũ ciakwa, we Kĩengei nduoyaga thimũ ciakwa. Reke ngũ approach ta Kĩengei, ndigũkũ approach ta Bishop. Rĩu ngũkũ approach ta we nduoyaga thimũ rĩu ĩ ndĩrenda gwĩtanio na Kĩengei, nĩ ndakĩendana na Kĩengei, ndakendana na Kĩengei, ndarĩoya thimũ ciakwa. Arĩoya rĩrĩa eciria, oh, reke njarĩrie na mũrũ wa ithe witũ. Ndĩrĩ o mũrũ wa ithe wanyu Kĩengei, ndĩrĩ o mũrũ wa ithe wanyu, mũrũ wa ithe wanyu, mũrũ wa ithe witũ, ndĩrĩ o mũrũ wa ithe witũ. Okay, ndĩrĩ o mwarĩ wa ithe witũ. Ii, ndangĩoya ũgetani, unataka kuitanishwa na watu, unataka kuitanishwa na watu, unataka kuitanishwa na watu, na hawa watu hata hawachukuagi simu yako, haezi kuonea, haezi hawakuonea, hawakujui hata jina. Saa hii tukauliza Ruto hapa, Ruto, Ruto, President Ruto, do you know Wanja Nyarari? Akwa Nyarari, Nyarari ni mapengo ama ni hao? Wahota kumwita Nyarari acirie nĩ nyamũ, ũramwĩra ũhoro wa Nyarari nĩ nyamũ, afikirie ni mnyama. Hujui Nyarari, afikirie ni mnyama, kwa sababu pengine anaweza fikiria ni mnyama, kwa sababu hata wewe ukaibia unaitwa Nyarari. Kana ũthi wĩre baba rĩu ta baba rĩ, na andũ anageithia rĩ, watu wenye baba amesalimia watu wengi mpaka jina yeko amesalimiwa na baba mpaka jina yeko wa Houston amesalimiwa na baba. Saa hii ukaenda uulize baba, do you know Wanja Nyarari? Atasema Nyarari. Hey, atauliza ni nani huyo? Who is that? Hey, hawezi jua. So kwa hivyo msistuliwe na watu wetu, msemage tu watu wenye mimi ati, alafu hakuna bilionea huwa anaongea upusi. Hakuna bilionea huwa anatukanana hapa guys. Hey, hata mimi unafikiri ningekuwa bilionea ningekuwa nakuja hapa kuongea mambo ya Wanja Nyarari? Singekuwa, sina hata hiyo wakati. Sasa wakati mwenye anaandika kifasi kubwa, kwa sababu Wajai ni mwandishi, yeye hata anastahili atoe nini novel, aandikage kifasi, kwa sababu anaandika kifasi kikubwa hata mtu haezi soma. Kifasi kikubwa, kifasi kikubwa, kifasi kama kiparagraph, maparagraph kama tatu anaweza andika kwa kitabu, anaweza andika. Huyu angekuwa na book owner, angekuwa book owner, angekuwa ametoa vitabu kama 10 hivi, kwa sababu anaandika kifasi kikubwa hapo, hata mtu hasomagi yote, mtu hasomagi yote, mtu watu ana agree na yeye. Yes, yes, true, true, yes, true. Kwa sababu anaongea kifasi kikubwa, anaongea kifasi kikubwa kikubwa hivi, anakuandikia. Angekuwa book writer huyu, angekuwa book writer ama angekuwa poemist. At least akwe na permanent job ya poemist, akwe ni poem ama akwe ni book writer. So tungesema, oh, she's a book writer. Oh, she write books. Yeah, she writes very, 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 very many books. She wrote about Dama, about Spears, about her baby, about her with Kengei, about anything to do with the lingerie, or I think what, about what. She wrote about Baby Top. Baby Top alimgongea. And then she wrote about Waithaka wa Jane, Waithaka, there's not Kamau, na Kamau akasema hana drugs, na Kamau, yeah, it's like this, Kamau is like that, Kamau is like this, Kamau is like that, Kamau is like B, Kamau is very good, nice guy, nice tall looking guy. Kamau is like that. Baby Top, yeah, alinigongea. Baby Top slept with so many guys. Baby Top kapusi kake kanasemaga guys, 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 guys. Kapusi kapo Baby Top yeyote anaingiaga kwa kameme. Baby Top lazima akuwe mnyandua. Baby Top we iguru akuwe mnyandua. Baby Top hata alikuwa afutwe job. Baby Top, alafu unaenda kwa sasa unatoka kwa hiyo. Hiyo ni book moja, hiyo ni book ya pili. Book ya tatu, bloggers. Bloggers I'll pay you. Analipaga ma bloggers wakuja watukane mtu, analipa ma bloggers.
Kaĩ mũtangĩ nĩkĩ niĩ mũtendaga kũnjĩka atĩ? Nĩkĩ inyuĩ mũtendaga kũnjikia kĩrathi kĩu mwandĩke blogger nĩguo menyekane thĩ ng'ima, guys? Yani muonaga no Baby Top ũngĩandĩkĩrwo blogger. Yani mnaandikia Baby Top muka mna Wanja Nyarari ana hire bloggers, ana hire bloggers kama 20 wakuja wamtukane Baby Top. Baby Top wewe kihiki giki, Baby Top wewe ndũrĩ hakiri, Baby Top wewe mũkuhĩ ta Jakubu asa nita Zakayo, Baby Top wewe mũkuhĩ ta Zakayo, wewe Baby Top ũrerwo nĩ Jesu harũrũke kume mũtĩ-inĩ nĩ tũkũrĩa gwaku ũmũthĩ. Baby Top wewe uko na mpaka na kĩraiko. Baby Top ũreka kĩraiko thaa ici. Baby Top we ndũrĩ hakiri, we ũrathiĩ kũu kwanĩrĩra ũhoro wa ngemi. Baby Top ke, Baby Top, Baby Top. He, Ngai Jehova. Ona ni no nyende ngaherwo blogger mambie kunuma na dildo. We si wendagia dildo icio ciaku, unaenda ukijifanya na hizo dildo zako. Mimi siuzagi dildo, mimi nimeokoka, Yesu ni Mwokozi, mimi siuzagi dildo kama toria etagwo atia ũrĩa ndarumaga haha, etagwo atia ũrĩa wanjĩraga nĩ mũhonoki na ekaga three nginya threesome. Ahonoki amatuonagia nginya maũndũ na nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ, hata Wanja Nyarari nashindwa watu wenye wote anasalimiaga andũ arĩa othe ageithagia, akageithia, akageithia, akageithia Ruto, agĩta brother ya Ruto, brother ya Ruto. Ruto ndarĩ brother, guys, ndarĩ brother. Akageithia Matiang'i, brother ndarĩ brother, Matiang'i onake ndarĩ brother. Akageithia no ũngĩ ageithĩtie, guys, mũtinyandĩkĩre haha mwenye wote amewasalimia. Hakunaga mtu anakuwaga na brother, hakunaga mtu anakuwaga na uncle, hakunaga mtu anakuwaga na hao, yani mtu mwenye anakuwaga nao at least aweze kujihook up na wao, aweze aache kugongewa na Bebe T na Baby Top, aache kugongewa, at least akuwe na mtu mmoja, kwa sababu Wanja Nyarari ni mrembo, guys. She's very beautiful. She's very beautiful, lakini ngojeni niwaambie, sisi watu wa beautiful, hey, hatunaga bwana. Mi kwanza hata mimi nilikawia bila kupata bwana. Hey, nilikawia na nilikuwa very sexy. Nilikuwa kwanza sikuwa na matumbo kama hii, nilikuwa very sexy. Sasa mimi nilikawia kupata bwana, nikakawia mpaka nikaambia, my Lord Jesus, my Lord Jesus, I don't want to see these people with their husband. Give me mine. Sasa hawa watu warembo tunakuwa na shida ya wazee. Either tunakuta tu kimzee kibroki kama Sidi, kibroki kama yule wa Sidi. Unakuta uko na father broke, unakuta ume. Sasa si warembo tunatesekaga, alafu sasa sisi warembo tunakuwaga, kwa sababu mimi najiita mrembo of course. Hey. Sasa Wanja Nyarari ni mrembo, lakini hata bwana wa kumstad kaba Kiraiko master, hata heri Kiraiko ana nini, sijui hata kama ana date nani, ni kaba Joe Samido wina ciana 10, at least mũndũ ũrĩheaga kĩndũ, mũndũ ũrĩheaga kĩndũ. Hey, gũkĩra njikarage ũũ. Hey, every time ndĩ TikTok ngĩandĩka gĩbasi kĩnene, every time ndĩ Facebook ngĩandĩka gĩbasi kĩnene ũguo, tondũ ndirĩ na mũnjĩki, ndirĩ ndamũnjĩki, gũtirĩ mũndũ ũravisit ka my pussy, ka my pussy nĩ gatuĩkire dry. Atumia aya othe ndĩratwara Turkey na Germany, na atumia arĩa othe ndĩraiya mbeca ciao matiroka kũndĩa buthi, maraikara makĩnjĩra we ni mtu mzuri wewe ni. Ũngĩkaigua mũtumia othe agĩkwĩra, atumia aingĩ, wamama wengi wakikwambia wewe unafanya kazi nzuri, oh, ni we ni baraka kwangu, ni baraka kwangu. Huyo amepatiwa kitu, huyo amepatiwa kitu ama anataka apatiwe kitu. Kuna watu wengi sana wanakuwa hapa Facebook, hata hii yangu hapa mkiwaona hapa, mkiona hizi comment zikienda hivi, hata sisomagi hizo comment, kwa sababu kuna mtu anakwambia, guys, so you are growing, you are very nice, so you can support me with my kid. So mtoto wangu hajakula, mtoto wangu hajaenda shule. So if you can send us, I follow you all the time, Sue, and you are my fan. You are my fan. All I need is school fees for my son. Oh my God, Sue, you are very, very gorgeous. Alafu ukimwambia thank you, ana hey, kwanza ukiambia mtu wa Kenya thank you, ama unamwambia no problem, anakuambia saa kitext kia kukuomba pesa. Jo, oh my baby, oh yeah, I'm your fan, Sue. Unamwambia thank you, anakuandikia kifasi. My daughter, we haven't eaten for 4 days. Na hamjakufa. Ukiona wamama wote wanakwambia, oh, you are good, you are very nice, you are blessing to us. Ati sasa kwa sababu nimekupatia 9,000 ama 10,000. Oh, you're blessing. You are very nice. You are good, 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 good. You are hallelujah, hallelujah. Karibu aobeintas. Na pengine anakufanya nipatie pesa zingine. Ukiona wamama wanakukaribisha hivyo ujue hapa kuna shida. Hapa kuna shida yoyo, kuna shida kabisa. Kuna shida. Na ngoja nikuambie kitu. Hizi maisha mnaona watu wanakaa, maisha za kujifanya, maisha za high class, maisha za high class, maisha unajua huyo mtu ameng'ang'ana akalipa 2000, economy iko hapa iko na $1000, lakini unataka kulipa first class. Ujitahidi, ujitahidi na hujaacha chakula kwako nyumbani kwa sababu unataka kuonyeshana hiyo high class thing. My dear, musikuwe mnaangukia hizi vitu, musemage gai su gai na fenye su aki su su atu su anaendaga weekend every weekend kula kula. Hamjui mi niko na bwana mi unaona nikikula nikikula every time najipatia power, power to power, power wa power, naida wa power, power wa power. Kumbe na kunywa nini? Na kunywa B12 huku nachangamuka, na kunywa B12, na kunywa vitamins za one a day vitamins, nachangamuka nachangamuka na kuwa crazy crazy, alafu naenda mimi nachukua kadi ya bwanangu naenda kula nayo. Mnasema guys, Suma Su ako na pesa nyingi, Su ana Su ana Su hamjui, mjui, hamjui hata kama naendaga out kula salad only, na kulaga salad alafu naenda home kama nimecheka. Hey, I was out. Guys, do this. Guys, mutikana haicio nĩ kĩrathi ati muone mtu ako na class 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 class, musahau mugage oi, ngoja nikwambie, kuna one day sister yangu, my own sister, kuna dem alikuwa smooth face, kulikuwa na smooth face kama hii yangu, right? Lakini sasa my sister alikuwa naomba sana akuwe kama huyo dem, mpaka nilikuwa nasikia akisema, "God Jesus, let me be like Nyambura. God Jesus, oh, let me be like Nyambura. Nyambura face is good." Kumbe hakuwa anajua Nyambura anapakaga makeup layer tatu, makeup layer tatu kama mimi. Anapaka layer tatu za makeup. Sasa anaficha zile madhudo kama za ile DJ Aisha Maina. Anapaka hizi layer tatu. Sasa yeye anamuona akiwa smooth. Sasa yeye anaomba akuweka. Sistangu aligongwa na Mungu, akaambiwa unataka hiyo face ya Nyambura, akagongwa hiyo face ya Nyambura, akatoka madhundo madhundo, tulikuwa tunafinya hivi inaenda chwa, inafinya ingine kinaenda chwa. Akasema, "God, I didn't pray for this." Lakini Nyambura akamwambia sasa, wakati alimwambia Nyambura, Nyambura akajipaka akajitoa makeup. Nyambura alikuwa na madhundo zingine za kukama, alikuwa na madhundo mpaka zinaacha alama, arumadhundo. Sasa akamuuliza, na venye naonaga face yako ikiwa smooth. Ndio maana nawaambia mkiona mtu mwingine msiombe kitu ya mtu mwingine, msiombe Mungu wangu, mseme Mungu nisaidie ni kama nikae kaa Sue. Ah, ah, my dear, we omba ukae kama wewe. We omba vitu zenye unataka wewe mwenyewe, omba vitu zenye wewe zinaweza kufurahisha. Mwambie Mungu, I want one day kwenda na first class, guys. I want one day kuwa na bwana mzuri. Mungu, usiombe kama bwana wangu, usiombe bwana wangu, Bwanangu unaweza hapa unaona fenye kana kunywaga bwanangu kana kunywaga nyumbani, alafu ukute yeye hutaki mtu anakunywa nyumbani hivyo, na umeomba bwana wasu. Usikuwe unaomba mtu mwingine, ukuwe kama mtu mwingine. Omba Mungu wako wewe, useme God, I want God of Israel to locate me, to locate the richness to me, to locate good car to me. Nataka kudrive Mercedes, nataka kudrive Range Rover, nataka kudrive Bentley, nataka kudrive Lexus, nataka kudrive hii. Nataka nionekane kama mwa, nataka uso wangu ikae mwa, nataka nionekane mwa. Omba Mungu kivyako, usiombe Mungu ukuwe kama mtu mwingine. Unaweza kuwa omba Mungu ukuwe kama huyo Nyarari. Hey, ukute Nyarari mpaka analalia. Mpaka Nyarari ni anyararĩtwo. Unakuta Nyarari amenyararwa. Unaomba ukuwe kama Baby Top, unakuta hata Baby Top hata na wewe uko musician, uko na sauti ya kuimba, alafu unaomba Mungu akufanye kama Baby Top, alafu sauti yako ipotee, huu ukiongea kama Baby Top. Ha. Omba Mungu kivyako my dear. Ombeni Mungu kivyako, na nawaambia kabisa, ombeni Mungu kivyako. Wacha kusema Mungu, God, I wanna be like her. I wanna be like her. Hujui ugonjwa wenye mko nao. Kasa hii naumwa na mgongo. Bye guys, saa hii ndio nimeanza kula vitu zenye zinanifanya mgongo isiume. Na wewe uko hapo unaomba, God, I wanna be like Sue. I wanna be like Sue. Mungu akutandike kimgongo kianze kuuma. Ukuja hapa ukisema gai mgongo wako rature, kumbe uliomba Mungu akufanye kama Sue. Eh? Uliomba Mungu akufanye, mimi nataka kuwa kama Sue, God, I want to be like Sue in Jesus name, God. Oh, intervene, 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 mpaka unapiga makofi. Intervene, God, intervene, intervene, Jesus, intervene. I wanna be like Sue, intervene, Jesus, intervene, intervene. Mungu ana intervene, unapatiwa kimgongo kinakuuma. Kimgongo kinaanza kuuma, unasema asi mbona naumwa na mgongo? Kumbe uli intervene God, ukamwambia intervene, intervene, akakupatia mgongo inauma. Saa hii naumwa na mgongo sometimes, naumwa na mgongo, naumwa na mgongo. Naona ni kwa sababu ya weight, nimeongezea weight. Alafu Mungu anakufanya ukuwe munono kama mimi. Sasa ulikuwa kaskini, lakini umeambia Mungu I intervene, I intervene, I intervene. Ukipiga magoti huko, ukienda na huko kuomba, kunaitwa nini huko watu wanakufa wakienda kuomba? Na huko watu wanakufa wakienda prayer warriors kwenye wanaendaga, unaenda una intervene the whole day, una intervene, una intervene, unapatiwa unono. Mungu anakwambia unataka Sue, fenye yuko unapatiwa kinono, unaanza kunona kama mimi fenye nimenona, unaona fenye nimeongezea, unapatiwa kinono, unapatiwa kinono kitubo, unapatiwa, alafu unagongwa kinini kipain kia mgongo, unaanza kusema God, this is not what I asked. Kumbe uliomba maombi ya Sue, unataka kuwa kama Sue. Ukinona unapatiwa unono. Kama mimi hutembea, kama nimeinama sometimes nikisikia je kwanza nainamaga hivi, unapatiwa muinamo, unaanza kuinama. We, hebu omba, jiombee maombi zako. Jiombee maombi zako. Useme God, I wanna be like you, God. I wanna have this. I want to have this. I want to have this. Nataka na ukuwe ukiombea mpaka watoto wako. Na ukuwe ukiombea mtoto wako. Kama mimi mtoto wangu, mimi humwombea, namwekagilia mkono hivi, namuombea, naambia God, in the name of Jesus, make this man to be like the man you want him to be, God. God, safisha his way, mpatie wisdom, knowledge and understanding, God, ya kujua vitu zenye anafanya ni nzuri Mungu, na umpatie everything Mungu, mpaka bibi yake. Saa hii my son is 16, lakini mi huombea mpaka bibi yake, huongea mpaka kizao ya bibi yake. Mungu, mtoto mwenye atazaa, azae ajifungue vizuri Mungu. Kama utampatia family, muache ajifungue vizuri, na muombea mpaka family yake, na muombea mpaka maisha yake, na muombea mpaka kila kitu na muombea. Hata wewe unastahili ujiombeage, usisema unataka kuwa kama mtu mwingine kwa sababu hujui shida. Unajua, tuseme for example, ukasema, imagine ungesema unataka kuwa kama P. Diddy. Guy, Jehovah, God intervene. I want to be like P. Diddy, God. I want to be like P. Diddy, God. Intervene, God. Intervene, God. Hallelujah. Hallelujah.
Diddy Jesus. I wanna be like P. Diddy. Uanze kufunguliwa bonnet. Hey! Uanze kufunguliwa bonnet. Bonnet yako inafungua na wewe unawafungua, unawafungua, unawatesa, unawapiga, unafanya nini? Na maisha yake unaona ikiwa nzuri, ikiwa nzuri, ikiwa nzuri kwa picha. Ikiwa nzuri. So anyways, my point was msiangalie nani Wanja muone fenye anasalimiaga watu, anasalimia wakubwa wakubwa, ama museme ni bilionea. Bilionea hatukananagi, bilionea hanaga hata hizo time za matusi, bilionea hafunguagi mambo za 2018, bilionea hahayagi bloggers, bilionea at least huhaya bloggers wamuadvertisie kazi yake. Sasa fenye vizuri unastahili nini uhaye bloggers wa kuadvertisie kazi yako. Kama mimi naweza haya bloggers wa, hey, semeni about Madudo, semeni about Madudo, semeni about Madudo, lakini siwezi haya blogger. Mi hata hizo pesa sina, mi pesa hata za kupatiana uga hapa sina. Ni blogger nitahaya wa kusema ngwe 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 ngwe, tukana huyu, tukana huyu. Kwani bilioni zangu mimi sijipendi na hizo bilioni zangu? Mtu akijipenda na bilioni zake, akae na bilioni zake, afanye vitu zenye zinaweza saidia na zinaweza saidia community, sio vitu zenye haziwezi saidia mtu. Lakini yes, haya tukuje kwa Baby Top. Baby Top, aha, Baby Top na yeye, we Baby Top uliiba bwana wa Wanja Nyarari 2018. 2018 wewe ukumbuke sana uliiba bibi bwana ya mtu. Lakini sasa tunafurahi kwa sababu sasa uko na Kiraiko ama uko na mtu mwingine. Sasa wewe tafadhali Baby Top ukienda kunyandua, nyanduaga we, nyanduaga watu wenye unajua mi kwanza ngojeni niwaambie, mi siwezi nyandua. Ndio maana sikuwa nataka kunyandua Mkenya. Mkenya ukinyandua Mkenya, hata hiyo fudhi, hiyo pusi sijui inakaje, hata wewe nenda ujaribu. Ukimwona na mtu mwingine, hata wewe uko hapo, hata mimi nilikuwa hapo. Ndio maana huwezi hata nyandua Mkenya. Sasa Baby Top nakwambia, ukitoka kwa Karaiko, nenda unyandue Mjerumani, nenda unyandue mzungu, ama unyandue hao manaijo wanakujaga. Mna yani mnajuana na ukiachana na Karaiko, nyandua Muuganda. Ukinyandua Muuganda inaachwa tu hivyo, ama unanyandua kabila zingine, ama uende ukanyandue niggas, nenda ukanyandue nigga. Na ukitaka kunyandue, nenda unyandue mzungu au unyandue watu wengine, lakini usinyanduane Kenya tena, kwa sababu sasa utakuwa unaambiwa umechukua kama Pauline Njoroge. Njoroge alichukua bibi. Sasa itakuwa hivi, itakuwa hivi all the time, itakuwa hivi all the time. Ai, Kenya kuna shida. Kuna shida, my dear. Anyways, that's all I have for today, guys. Unless mnikumbushe kitu ingine. Kuna mtu ameni-invite hapa. Nyabura, Nyabura. Nyabura. Unless sasa kuna mtu ako na swali hapa. Safaya Jerry, uko na swali yoyote? Ati Top baby Muthoni aka Top umefikiwa. We, ni vizuri kumwambia kama ananyandua aache kunyandua watu washanyandua ama celebrity. Hata heri sasa kwenda kuchukua kimtu kinyandarua na huko kwao, aende akioshe yeye mwenyewe, akioshe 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 kiho ki nini kimtu kia shaba, kimtu kia shaba, utoe mtu shabani umuoshe umuoshe umuoshe. Lakini hata hawa kuoshwa, wanaoshwa wanaoshwa, alafu wakifika na mahali pengine wanakuacha. Sasa hata heri kenye kimejiosha, heri sasa Kiraiko, kwa sababu Kiraiko kimejiosha. Kiraiko wanthi na jua, Kiraiko kimejiosha, alafu ni kitol hivi, ni kitol lakini sio tol sana, ni Kiraiko kimejiosha. Kiraiko sasa kujiosha, kimejingosha, kimejipaka mafuta ya Vaseline, kimejipaka vizuri, kimenyoa nywele vizuri, at least hicho kimeoshwa. We kana hicho kimeoshwa. Kwa sababu sasa hata ukiendea kenye na huko ukioshe ukioshe, kikiendelea hapa mbele kitaenda kichukue mwingine. Sasa hata heri hivyo. Ama ukae na Adrian, ukae na Adrian peke yake. Ukae na Adrian utafute kamtu ka kunyandua part time. Ka part time.
Muthoni. Alafu ujuage wewe Muthoni unakuwaga na haters wengi sana. Unajua wewe ni wa Kameme. Uko na haters wengi sana. Hata mimi nilikuwa nimekuhate. Hata sijakupenda mpaka wa leo. Sijakupenda lakini nataka kuinvite Gemi. Na wa invite Gemi actually. Nataka ukuje Gemi ndio urorie, urorie takuroria. Urorie huku. Sasa nataka Waithaka wa Jane, Tony Young anakuja, Tony Young anakuja, Waithaka wa Jane anakuja na nani anakuja? Waithaka wa Jane, Tony Young na DJ Dibulls. DJ Dibul ni maroka guku Gemi cia Dallas. Na nyinyi nakwambia wasanii mkipatiwa visa, nyinyi wasanii mkipatiwa visa, ũngĩigua biũ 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 biũ, Waithaka wa Jane nĩ ũheirwo visa, tuge next month nĩ waheo visa na nĩ ũroka biũ kwenda gũka gũkũ America, please ndũkanoke Dallas, ndũkanoke Dallas, no thikĩrĩrie tondu niĩ ngakũrutũrũra nginya stage, ngũgucia ũũ matũ ũguo, ngũgucie gũtũ gũtũ gũtũ, ngwĩre ũcuke. Sasa kama unapatiwa visa next month na kuna mtu anaweza kukuinvite Massachusetts ama Seattle ama Boston, we kuja tu huko, lakini Dallas usiwahi fika, msifike tafadhali mpaka hiyo June, the first week of June ndio Gemi ishike, ndio Gemi ishike. Watu wa Kansas City wakuje, watu wa Baltimore wakuje, watu wa karibu hapa wafike. So mi nawaambia hiyo kwanza, kutakuwa na soka. Soka ndio itakuwa inasema, by the way, soka ndio itakuwa inasema, ndio itakuwa America. Itakuwa soka, soka time. Soka ni football, football. Manchester na United, sijui whatever wanakuja. But yes, hiyo June, the first week of June ndio tunafanya Ngemi cia Dallas. Ndio tunafanya ngemi wapi? Ngemi cia Dallas. Na nikuo tukamanidi Tony Young, tunidi Wajasari, tunidi gaka kagegege Joyce wa mama, tunidi yani gugakorwo kuhana thuraku, gugakorwo kuhana thuraku. Na ngeci nginya MC witũ no hai nginya Ndindi Nyoro aragiuka na mimi sikuagi tribalist by the way. Hiyo ngemi mpaka nimewaomba sana, nimewaomba sana kwa sababu sasa hiyo group nimeweka kwa hiyo group ya ngemi ni Beth analete na huyu Safa ya Jerry hapa, na huyu ananiwatch anasema Safa ya Jerry huyo ni yeye anamlete, na Beth ni yeye anamlete, Lydia Kamau, Muso na wengine wao wako hapo na sasa ni wao wanamlete. Okay, so mimi kitu yenye nilikuwa nawaomba tafadhali waniletee Babu Owino. Oh God, wakiniletea Babu Owino, oh my God, oh my gosh, nitakiss kila mtu. Beth shika, Safia mwe shika, Jerry mwe shika, Lydia mwe, waniletea tu Babu Owino. Mi nataka kuona kababu Owino kakiwa pale kanasema tria tararara tria, we am Kenyans tria tarararara turui. Mpaka kanyambe huko, kanyambe huko kwa stage. Mimi hata sitajali. Hata mnyambo, hata akinyamba kwa stage hatuwezi sikia kama mnyamba, kama ananyamba. Hatuwezi sikia kwa sababu kutakuwa na open air na kutakuwa na watu wengi. Hata unajua hakuna kitu kizuri kama kunyamba kukiwa na nini, kukiwa na mdudo, kwa sababu unasikiaga du, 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 microphone, hujuagi kama ni mtu ananyamba ama. Sasa akisema tria tararara, you know, it is what it is. But anyways, it is what it is. But yeah, nawaomba sana, hawajafikia hapo, lakini nawaomba sana waniletee Babu Owino guy. Ni hebu nilete. Alafu sasa ngoja nikwambie guys, hii record kwa sababu hii nataka kuambia baba kitu. Sasa niko hapa kuambia baba, Baba Omolo Raila Odinga, unakujaga mna record, mnanirekodia hii kwa sababu hii lazima iende pale kwa TikTok, kwa sababu lazima ifikie baba guys. Safa ya hebu nirekodie hii. Sasa nimeanza, ngoja nimeanza vizuri. Baba Omolo Raila Odinga, na kuomba sana kitu moja.
Baba, wewe huwa unaenda South Africa. Baba, wewe huwa unakuja America. Baba, wewe huwa unaenda outside the country mara nyingi. Baba, hujaienda na artist hata mmoja kwenye kote unaendaga. Kwani wewe baba unakuaga ni jealous ama unakuaga ama husikizanagi na wasanii? Baba, mimi hukuona na Prince Indah all the time. Mama akitaka birthday, Prince Indah inasema toto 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 toto. Baba, ukitaka kuwa na birthday yako toto toto ndio huyo. Unaitaga watu wawili wewe baba, tunakujua sana. Unaitaga Akothee na unaita Prince Indah. Prince Indah hajawahi patiwa visa ya Amerika. Tumejaribu, tumejaribu, hajapatiwa. Baba, tunajua uko na nguvu sana ya kuleta Prince Indah huko Amerika na badi yake yote. Baba, imagine ako na nguvu sana, ako na nguvu ya kuandika letter aseme Prince Indah get a visa, please give Prince Indah visa and his bird 13 people wakuje na mimi America Luo Festival. Baba anaweza, anaweza, baba anaweza. Uhuru Ruto anaweza, Uhuru anaweza na Gachagua anaweza. Baba, hujaipatia hata mmoja. Baba, kazi yako ni kazi gani? Kama huwezi patia Prince Indah, Prince Indah wetu umpatie tu at least letter aende nayo kwa embassy achukue visa, achukue tu visa hivi tuone Prince Indah in American soil. Baba, nakuomba tafadhali, hii mwaka isiishe kama hujaandikia embassy letter wamlete Prince Indah ama wamlete Mjaruo mwenye anaita na sembo na sembo, at least Mruo mmoja, at least Mjaruo mmoja. Sasa Akothee hata tumemchoka. Akothee anakujaga sana, tunampenda lakini amekuja sana. At least Akothee at least apate brother mwenye anakuja huku Amerika. At least hata yeye Akothee anaweza changanya na huyo brother wakuja huku Amerika. Sasa nakuomba baba, tafadhali baba Raila Amolo Odinga, nakuomba sana uweze kuandikia Prince Indah letter. Na watu wenye wanasema hapa hawawezi patiwa visa. Me guys, I'm telling you these people are powerful. They are powerful, wanajulikana na kila mtu kwa Kenya, wanajulikana kwa Kenya's embassy, wanajulikana everywhere. Nakwambia baba akasema upite hivi na usiulizwe na mtu, ukuje kama umepita hivi straight. Anaweza sema, anaweza andika letter asapatie Prince Indah kwa sababu sisi tumechoka. Prince Indah anakujaga na badi yake kwa watu kama 6, watu kama 20. Sasa tutafanyaje baba? Na uko hapo wewe baba. Baba Omolo Raila Odinga, tunakuomba uandikie Prince Indah letter ya kwenda kwa embassy apatiwe visa na badi yake, wakuje na warudi Kenya. Sasa at least tuweze kusikia mugithi ya Kijaluo. At least tusikie mugithi ya Kijaluo. Sio mugithi aterere Ngai wakwa, oi Ngai wakwa. At least tusikie ondoro makanyange, athi athi akanye, oye athi oro makanyange, athi athi akanye, o kanye kanye, o kanye kanye, o doru makanyange, kathi athi akanye. Tuweze kusikia lugha ingine. Hey. At least tuweze kusikia lugha ingine. Kwa sababu Wakisii ama na sasa nani Mkisii by the way, nani Mkisii anasimama? Na msiniambie ni ule nani anaitwa kwa msiniambie huyu anakuwaga hapa Seattle, anakuwaga na madefu madefu refu refu. Huyu hata haezi andikia mtu letter, hata mtu haezi, hata harecogniziwi kwa nini anaitwa Choo. Hata huyo hata haezi recogniziwa, hata akaandikia Mkisii haezi kuja.
Kuna watu hata wanaweza andikia embassy nini letter, embassy ishike hivi iseme, "Who is this? Huh? Who is this nonsense? Next!" Eh? We? Mkisii sijui Wakisii wenye anarukaga hivi, anaruka kwa miti, anaanguka kwa valley, mwenye anaangukaga kwa majani, mwenye anaangukaga kwa vumbi, mwenye Mkisii anafanyaga hivi kakoti, sijui huyu anaweza andikiwa na nani, lakini anaweza andikiwa. Unajua huku akakuja afanye hizo vituko, guy anaweza pelekwa. Guys, nakwambia huyo Mkisii mwenye huwa anaruka hivi kwa mahindi, mwenye ana, kama hapa kuna belt line, anaweza kuja aruke hapa, aruke hapa, watoto wakamuona hivi, anaweza pelekwa kwa nini? Imagine anaweza shikwa huku kwetu, anaweza shikwa apelekwe hospital, aambiwe ako na ugonjwa wa kichwa. Hey, Kenya ni kuzuri. Kenya fanyeni hizo vituko huku Kenya. Alikufanya Kenya. Akakuja huku afanye makicha hizo zake, makicha ana flip flop, ana flip, anapanda, unaweza muita afuje fuje mpaka speaker za speaker za Gemi. Wewe mimi sitaki huyo. Akuje afuje fuje speaker za Gemi, tumuonage huko tunaiba tu Wakisii. Oi, mwamurage rage ya nyana. Mwamurage ya tumwangaliage hivi juu. Anapaa juu ka ndege, apasue ile speaker, apasue zile speaker, apasue mpaka nini? Apasue mpaka hema zenye zimewekwa hivi apasue. We, huyo ni mkali. Huyo anaweza tumwambie tafadhali, ukirukaruka rukaruka huku kwa nyasi, lakini usishikilie hizo speaker. My dear. Lakini anyway, nakuomba so baba, tafadhali patiana visa, patia mtoto wetu Prisida, at least tafadhali, at least baba, nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Si baba asaidie Prisida? Ni wangapi wanasema si baba asaidie Prisida, at least mjaluo mmoja, mjaluo mwe. Na baba atindaga gũkũ akiugaga, Wajaluo, mimi Waluo nawapenda, nawapenda, nawapenda. Kama unawapenda, sipatia tu mjaluo tu at least mmoja tu hivi, useme ukuje na yeye tufanye tu festival ya Luo. Nyinyi mnasemaje Waluo? Tafadhali Waluo, tafadhali, tafadhali, nawaomba sana, nawaomba sana, mfikishie baba hii, mfikishie baba hii, aandike letter kwa nini, kwa embassy, nani apatiwe visa, Prisida apatiwe visa, ama mjaluo yeyote, hata akileta wajaluo wawili si ni sawa tu. Wajaluo wawili at least wapate visa. Mtu apate visa, akuwe na visa kwa mfuko, awe akikuja na anarudi, awe akikuja na anarudi. Anyways, that's all I can say. Huwezi kuwa wewe ni politician, wewe ni politician, kazi yako ni kumwagilia watu mate. Tena mimi nawapenda, nawapenda sana nyinyi Waluo wote, tushikane, tutoe Ruto, tutoe Ruto katika kiti. Nawapenda. Na hakuna upendo, huonyeshani upendo. Ai, onyeshana upendo at least. Watu at least mtu mmoja asemage, ila sio baba, mi singepata visa ya Amerika. Tumejaribu, tumeshindwa. At least sio kama sio baba, singepata hii visa. At least mtu mmoja. Hey, anyways, aya, Ndindi Nyoro anakuja guys. Ndindi Nyoro. Hii, we. Nakwambia Wanja Nyarari angesalimia Ndindi Nyoro, angekataa na mkono wa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni we. By the way, nilienda kumtafuta nione huyu Ndindi Nyoro ni nani, okay? Nikaenda nikasema, ai, nataka kuona huyu Ndindi Nyoro ni nani. Itiki hard some. Yaani ni kikubwa hivi, ni kitoo, alafu hakina kitabi, kitabi kubwa, hakina kitabi kubwa, alafu ni mweusi, ni mweusi dindi, ni mweusi, lakini sio mweusi kama nani yule mwingine Methu, sio kama Methu. Methu anakaa nani? Methu anakaa kama Maumau. Sasa unaweza differentiate Methu Sababu ni maumau na unaweza different Ndindi Nyoro. Yani ni kikitole hivi alafu kinavalia tukoti tuzuri tume, yani kikiweka hivi mifuko hivi hivi ndani unaona ni kama kidiki kinaonekana hapo. Yani unasema oh, Ndindi Nyonyo, Ndindi Nyo, Ndindi Nyonyo, Ndindi Nyonyo, Nyonyo. Ameoana by the way. Mi naweza mpatia tu, naweza mpatia kasaid. Hey, Ndindi Nyoro naweza mpatia kasaid. Kwanza I think anachukua machuma, alafu hakuna kitu sexy kama mtu politician na anachukua machuma. Hey! Tũngĩkanĩra gym. Hey! Ndindi Nyo, Ndindi Nyo, ingĩtindaga kugiuga Ndindi Nyo, Ndindi Nyo, you like it nyo, you like it nyo, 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 baby nyo, baby nyo, baby nyo, Didi, Ndindi Nyo, Ndindi Nyo. Hey, hawangekuwa wanauliza Didi ama ni Dick, Dick, Ndindi Nyo. Hey. Nilimtafuta nikaona ni kichali kinaweza na ukiguthukio, yani Ndindi Nyoro anaweza kudhukia hivi, ni kama anachukua machuma actually these days, ni kama anachukua machuma. Na mimi hakuna kitu poa kama hiyo ya politician anachukua machuma, yani amejenga mpaka akikuja, imagine politician anakaa hivi, akikuja mpaka kuambia hey, wamama